Subira Mgalu, Mheshimiwa Mwita Getere, baadaye waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Jumanne Sagini wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia bajeti ya wizara hii nyeti, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuona siku ya leo ambayo ni siku yangu mahususi, siku ya kuzaliwa kwangu, kumbukizi. Nawashukuru wazazi wangu, nawashukuru familia yangu na nawashukuru wabunge wenzangu wote kwa salamu zenu, lakini nashukuru wana UWT kwa makundi mbalimbali na wananchi wote ambao wamenitumia salamu za kunipongeza. Lakini ninapoazimisha siku yangu ya kuzaliwa, ninakumbuka namna gani malezi ya zamani ya wazazi wetu, ambapo wazazi walitulea wakiwa hawana mashaka yoyote, hawana hofu, kwa amani, kwa upendo, tofauti na hali ilivyo sasa. Wazazi wengi sasa hivi tuna changamoto ya pressure, ya mawazo, ya uhakika wa mtoto, usalama wake. Kwa hiyo ninapochangia leo, ninazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe Watanzania, wanawake kwa wanaume, na hasa ndani ya familia zetu, vita hii dhidi ya ukatili wa wanawake, watoto na makundi mbalimbali wakiwemo watu wenye ulemavu, Mwenyezi Mungu tuwezeshe tuishinde vita hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivyo pamoja na kazi nzuri, nikupongeze Mheshimiwa Waziri Dr. Gwajima, unapambana mno. Umekuwa waziri maarufu pia mitandaoni namna unavyopambana, pamoja na naibu wako Mheshimiwa Mwanaidi na watendaji wote. Lakini pengine mapambano hayo ndio yamewezesha pengine taarifa mbalimbali kusikika za matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Haipiti siku mbili, ima siku tatu au hata wiki hujasikia tukio la mtoto kabakwa, mtoto kalawitiwa na visa mbalimbali, mauaji ya wanawake kutokana na matatizo mbalimbali ya kifamilia. Siku zote zimekuwa siku za matukio mbalimbali. Lakini nataka ninaposimama hapa pia, hivi karibuni ilitolewa taarifa ya ripoti ya haki ya 2023. Sasa kwa vile Mheshimiwa Waziri, hotuba yako ni nzuri, ni ndefu, lakini haina takwimu za ambazo nitazisoma hapa. Naomba nitumie takwimu hizi hizi ambazo zinaonyesha waathirika wa ukiukwaji wa haki za binadamu kwa mwaka 2023. Watoto walioathiriwa ni asilimia 45, wanawake ni asilimia 30, wanaume asilimia 10, wazee asilimia 12 na watu wenye ulemavu asilimia 3. Na haki zilizokiukwa zaidi ni haki ya kuishi na haki ya usawa mbele ya sheria. Nataka niseme kutokana na ongezeko la matukio, sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, wakati anafungua mkutano mkuu wa uchaguzi wa UWT alituasa wanawake tujitoe, tujitokeze, tushiriki katika vita hii, kwa sababu wanaoathirika ni watoto wetu, na uchungu wa mwana aujuae mzazi, hasa mwanamke. Kipekee ninaona fahari kutekeleza agizo hili chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa UWT Mama Mary Chatanda na makamu wake Mama Zainab Shomari. Tumefanya ziara nchi nzima zaidi ya mikoa 17 na kata 854, na moja ya adidu ya rejea ilikuwa ni kupinga ukatili wa kijinsia wa wanawake na watoto. Tumeisemea kwenye mikutano ya hadhara, tumetumia lugha ngumu, tumesema kwa hisia, ili mradi wa Tanzania wenzetu katika maeneo mbalimbali, hasa wanawake, tushughulike na masuala ya maadili, lakini tulinde kizazi chetu. Hali ni mbaya. Lakini tunashukuru kwa mara ya kwanza UWT Taifa imeunda kamati, na wewe ni mwenyekiti wetu Mheshimiwa Waziri Dr. Gwajima, ya kupambana na ukatili wa kijinsia wanawake na watoto, na imeanza kazi vizuri pamoja na wajumbe wako, tunakupongeza sana. Lakini kana kwamba haitoshi, tumekuja na mpango wa kuanzisha dawati la kusaidia masuala ya kisheria. Tunatambua kazi nzuri inayofanywa na Mama Samia Legal Aid na Wizara ya Katiba na Sheria na vyombo vyetu, lakini tunaona tatizo bado. Nataka niombe mimi kwa tathmini yangu ya haraka haraka, ongezeko la matukio haya ni kutokana hatuna sheria mahususi ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Kwa ni waombe wabunge wenzangu wanawake, tuweke rekodi katika bunge hili la 12.
Kama serikali itachelewa kuleta sheria hiyo, sisi kwa kuwa kanuni za bunge zinaruhusu tuje na sheria ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Makosa yale yanapoelekezwa kwenye kanuni ya adhabu, sheria ya kanuni ya adhabu yameelezwa kwa kifupi. Haiwezekani hukumu zinavyotolewa miaka 30 kifungo cha maisha, lakini matukio yanaendelea kama vile yanapata kasi zaidi. Kwa hiyo ninaamini ikija sheria ya kupambana na ukatili wa kijinsia yenyewe mahususi, makosa haya yatapata fursa ya kuelezwa kwa kina na adhabu yake, na hakuna mbadala. Adhabu ambayo itakuwa pengine itapunguza matukio haya ima ni kuhasiwa au kunyongwa. Mbona nchi zingine zinatoa hizo adhabu? Tumekuwa wenye huruma zaidi wakati kizazi kinaangamia. Bajeti inayopitishwa matilioni ya shilingi hapa TAMISEMI, bajeti ya wizara mbalimbali, uchukuzi, ujenzi, mabarabara, huduma za jamii, yote hayo pamoja na uwekezaji mzuri unaofanyika. Lakini kama tuna kizazi legelege, watoto wetu wa kiume wanalawitiwa, watoto wa kike wanabakwa, kizazi chetu hiki hakitatumia fursa ya bajeti kubwa hizi. Kwa hiyo mimi niombe, ukatili wa kijinsia lazima ufike basi. Tumefanya mikutano lakini bado hali inaendelea. Dawa hapa ni kuasiwa, sio kwenda kutumia bajeti katika magereza yetu miaka 30. Watu wale unawaona wanapohukumiwa wanatembea wanajiamini, hawana hofu ya Mungu, hawana wasiwasi, wala hawajisikii vibaya. Lakini nataka niendelee kuishukuru mahakama zetu, lakini naomba kasi bado. Ila kipekee nimpongeze hakimu mkazi wa Handeni, mama yangu Veronica. Yeye huyu nimeona kuna kesi moja aliyoisema Mheshimiwa Dr. Antea, mama alibakwa na watoto wake wote pamoja wawili, mmoja akiwa na ujauzito wa miezi 9 na mmoja na miaka 13. Walibakwa na watu wawili kwa pamoja, lakini ilitokea tarehe 18 mwezi wa 3 2024 na hukumu imetoka tarehe 27 mwezi wa 4 2024, ni ndani ya mwezi mmoja. Tunaomba mahakama zetu, muhimili wa mahakama pamoja na kazi inayoendelea, tunaomba kasi ya usikilizaji wa matukio haya inawezekana ikawa pengine ni fundisho au kupungua kwa matukio haya. La mwisho katika mchango wangu, Mheshimiwa Waziri, hii ni wizara yako ya maendeleo ya jamii, jinsia. Umesema vizuri katika aya 130 ukurasa 69 na 70, namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akijitahidi kuwateua wanawake mbalimbali kwenye nafasi mbalimbali, walau uwiano unaendelea kusogea. Lakini anaomba Mheshimiwa Waziri, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, uwiano bado uko chini sana, na wizara ya wanawake ndio hii. Ni kuombe katika mikakati yako mwaka huu ya kazi iwe mojawapo ya ajenda yako kuhamasisha kutoa mafunzo mbalimbali. Hali yetu kwenye serikali za mitaa ni ngumu. Kwenye vijiji na vitongoji tuko 2% tu ya vijiji 12,319, wanawake ni 258 tu na wanaume ni 12,061. Kwenye mitaa, kati ya mitaa 4263 wanawake ni wenye viti ni 537, wanaume ni 3726, 12% tu. Kwenye vitongoji 64,384, wanawake ni 4314, 67%. Kwa nini nakuomba utilie mkazo? Matukio haya yanatokea kwenye vijiji, vitongoji na mitaa. Endapo kutakuwa na uwiano kwenye uongozi, maana yake sote kwa pamoja tutashiriki hii vita, na ukweli ambao utabaki ukweli, wanawake ndio ambao wana machungu makubwa sana, na ndio ambao wanaweza kushiriki vizuri katika mkakati huu wa kupambana na ukatili wa kijinsia. Na kuomba sana Mheshimiwa Waziri, tupambane ili kusogeza huu usawa wa kijinsia. Baada ya kusema maneno haya, na uiunga mkono bajeti ya wizara hii, na kuomba Mheshimiwa Waziri tuendelee kukutana site, kazi bado mbichi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Subira Mgalu.